Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amemteua Mhandisi Ronald Rwakatare kuwa kaimu mtendaji mkuu wa Wakala wa Mabasi Yaendayo Haraka Dar es Salaam DART kufuatia kusimamishwa kazi kwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa wakala huo Asteria Mlambo hivi karibuni. Taarifa uteuzi zimetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Ofisi ya Rais TAMISEMI Rebecca Kwandu wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha pili kifungu kidogo cha pili cha amri ya kuanzisha wakala wa mabasi yaendayo haraka, yani DART, kwa tangazo la serikali namba 120 la mwaka 2007, amemteua Mhandisi Ronald Rwakatare kuwa kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam kuanzia tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Uteuzi huo umefuatia kusimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi kwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa DART Bibi Asteria L. Mlambo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2015. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Ronald Rwakatare alikuwa naibu mtendaji mkuu wa bodi ya mfuko wa barabara, yani Road Fund Board, akishughulikia ufuatiliaji na tathmini. Mhandisi Rwakatare atatakiwa kuripoti na kuanza kazi mara moja.